Karibu mtazamaji katika mwendelezo wa kujifunza kuandika makala ya redio. Tujikumbushe kidogo somo lililopita. Katika somo lililopita tulijifunza kuhusiana na makala. Makala ni mtiririko ulioandikwa kitaalamu kuelezea mada fulani. Na leo tunaendelea kujifunza hatua muhimu wakati wa kuandika makala ya redio. Hatua inayofuata ni kuchagua idadi ya wahusika, yaani characters. Wahusika ambao utawatumia katika kuwasilisha mada yako pamoja na kuwajengea sifa. Sifa ambazo zitasaidia katika kuwasilisha mada yako kwa urahisi. Wahusika hao wawe fasaha, yaani waweze kusoma, kutumia alama za uandishi na kutamka maneno kwa ufasaha. Wahusika wawe na sauti yenye mvuto na kusikilikana. Wawe na ucheshi, uchangamfu, bashasha, tabasamu na uwezo wa kubadili hisia. Kwa mfano, kulia, kucheka, kuchekesha, hasira na kadhalika. Wahusika wanaweza kuwa binadamu, wanyama, mimea, matunda ama vitu tofauti. Hatua nyingine ni kuandika mpango mkuu, yaani master plan. Na hapa mwandishi anaamua mfumo wa kuandikia makala. Kwa mfano, mwandishi ataamua idadi ya segment kama vile ufunguzi na utangulizi wa mada, mwendelezo wa mada, mazoezi, tathmini pamoja na ufungaji wa kipindi. Mwandishi atapanga mazingira ya kuyatumia kama vile kijijini, mjini, sokoni, dukani na kadhalika. Mwandishi anapanga mitazamo, njia, mbinu, vitendo na maswali atakayoyatumia katika kufundishia na kujifunzia au kupeleka ujumbe kwa jamii. Mwandishi anapanga mpito wa segmenti moja kwenda nyingine. Pia anapanga muda wa kila segment kwa kuzingatia muda wa kipindi kizima. Kwa mfano, mada yetu ni usalama barabarani. Malengo yetu ni msikilizaji aelewe maana ya usalama barabarani. Msikilizaji aelewe alama za usalama barabarani. Mazingira ni barabarani. Mtazamo CBA, yaani Competence Based Approach. Njia ni ya hadithi, mbinu ni ya maswali na majibu, kitendo msikilizaji aelezee maana ya usalama barabarani na aoneshe alama za usalama barabarani. Na katika maswali, nini maana ya usalama barabarani na zipi alama za usalama barabarani? Mtazamaji, kwa leo tumefikia hapa katika kujifunza hatua za uandishi wa makala ya redio. Na kwa leo tumejifunza kuchagua idadi ya wahusika na kuandika mpango mkuu. Kumbuka kufuatilia vipindi vyetu kwenye mitandao yetu ya kijamii. Instagram KMEC_Zanzibar1, YouTube Kwarara Media Education Center, na kwenye mtandao wa Facebook ni KMEC, KMEC. Kumbuka ulikuwa nami Nasra Ali. Hadi kipindi kijacho, kwa heri.